Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na Musa, ikawa kuendelea mambo ya kuuliwa vijana wa kiume kwa Firauni kuchelea uongozi wake kupinduliwa, akatupwa katika tabut, akawekwa katika tabut na akatupwa katika maji. Alipotupwa mke wake Firaun laanatullahi alayhi akamchukua, na Firauni akataka kumuua kijana kama yule Nabii Allahi Musa, lakini kwa sababu ya tabia ya Qur'ani ambayo ni asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha sisi hichi kitu. Tabia ya kitu kumnufaisha mtu, usidharau kitu kwa sababu ukijui, lakini jua na ujifundishe tabia ya Qur'ani ambayo ni asa yanfa'ana, ikamfanya Nabii Allahi Musa asiweze kuuliwa, akaweza kuishi katika nyumba ya Firaun alayhi laana. Yote ni kwa sababu ya tabia ya asa yanfa'ana. Zote hizi ni katika tabia za Qur'an. Asema katika hikaya kama hii, qala ya Maryam anna laki hadha. Sayyiduna Zakaria alipoingia katika mihrab kama ile na kuona vyakula kama vile, amuulizana na Maryam, umetoa wapi hii? Sisi katika mujtama, mwana mzazi je, amuuliza mtoto wake akimuona na kitu, umetoa wapi hiki, umetoa wapi hiki? Ama ni furaha kwa kuwa sasa mtoto yuwaweza kujitafutia mwenyewe. Hii yote yapatikaniwa ikiwa twaweza kusoma tabia za Qur'an. Zunguka katika kuizungumza Qur'ani na yazunguka katika kuzizungumza tabia za Qur'ani.